Rais wa Urusi Vladimir Putin ametua Korea Kaskazini kwa ziara adimu inayodhihirisha kuimarika kwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili na haja ya Moscow kupata silaha kutoka Pyongyang ili kudumisha vita vyake dhidi ya Ukraine. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alimlaki Putin mwenyewe alipowasili katika mji mkuu wa Korea Kaskazini Pyongyang mapema Jumatano asubuhi kwa saa za huko, yani huku ikiwa ni Jumanne usiku, kulingana na shirika la habari la serikali ya Urusi TASS. Shirika la habari la RIA liliripoti kuwa viongozi hao wawili walipumzika na kuzungumza kwa furaha kwa dakika kadhaa kabla ya kuelekea kwenye misafara yao ya magari. Vladimir Putin aliwasili Pyongyang usiku wa manane, lakini ana ratiba yenye shughuli nyingi mbele yake. Atakaa walau saa 9 na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, kwa mujibu wa shirika la habari la serikali ya Urusi TASS. Matukio yataanza kwa sherehe rasmi ya kumkaribisha mchana kwa saa za huko. Baada ya kupiga picha, Putin na Kim watafanya mazungumzo kwa takriban dakika 90. Wataendelea na mazungumzo yao wakitembea katika makazi ya kiongozi wa Korea Kaskazini na wakati wa chai, TASS inaripoti. Ziara hiyo itahitimishwa kwa kusaini nyaraka kadhaa za pamoja na mkutano wa waandishi wa habari. Ukurasa mpya katika uhusiano wa Moscow na Pyongyang uligeuka mnamo Septemba wakati Vladimir Putin na Kim Jong Un walipokutana mara ya mwisho, shirika la TASS linaripoti. Ilikuwa katika mkutano huo nchini Urusi ambapo Kim alimwalika kiongozi wa Urusi kutembelea Pyongyang kwa wakati wake anaofaa, shirika hilo linaeleza. Mitaa ya Pyongyang ilikuwa imepambwa na bendera za Urusi na mabango ya Putin kabla ya ziara yake ya kwanza nchini humo tangu mwaka 2000. Ziara ya wiki hii ni safari adimu ya Putin nje ya nchi tangu alipoanzisha uvamizi wa Ukraine mwaka 2022 na ni wakati muhimu kwa Kim ambaye hajawahi kumkaribisha kiongozi mwingine wa dunia katika nchi yake iliyojitenga kisiasa tangu janga la COVID-19. Ziara ya Putin itafuatiliwa kwa ukaribu ulimwenguni kote na inatarajiwa kuimarisha zaidi ushirikiano unaokuwa kati ya nguvu hizo mbili ambao msingi wake ni chuki yao ya pamoja dhidi ya nchi za Magharibi na unaoendeshwa na haja ya Moscow ya kupata silaha kwa ajili ya vita vyake nchini Ukraine. Baada ya ziara yake Korea Kaskazini, Putin anatarajiwa kusafiri hadi Hanoi kuonyesha uhusiano wa utawala wa kikomunisti wa Vietnam na Urusi, jambo ambalo huenda likaikera Marekani. Ziara ya Putin Korea Kaskazini itakuwa na ratiba yenye shughuli nyingi sana. Msaidizi wake Yuri Ushakov alisema wakati wa mkutano wa waandishi wa habari Jumatatu. Viongozi wote wawili wanapanga kusaini ushirikiano mpya wa kimkakati, Ushakov alisema. Ushakov alisisitiza kuwa makubaliano hayo si ya uchochezi au yanayolenga nchi nyingine, bali yanakusudia kuhakikisha utulivu zaidi katika kaskazini mashariki mwa Asia. Alisema makubaliano mapya yatachukua nafasi ya nyaraka zilizotiwa saini kati ya Moscow na Pyongyang mwaka 1961, 2000 na 2001.